Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa kutupa nafasi tena ya kukutana katika hii channel ya YouTube ambaye ya kwamba Lipo Matumaini. Ninashukuru Bwana kwa kuwalinda. Nashukuru Mungu pia kwa kunilinda tangu tulipoachana mpaka wakati huu. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ametoa mchango katika kunisikiliza katika mafundisho yale ambayo ninafundisha. Kwa majina yangu naitwa Robert Mosha, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, ninampenda Yesu na ninamshukuru Bwana kwa ajili ya kunipa nafasi hii na kuniheshimisha kwa ajili ya kukufundisha na kukuelekeza katika neno la Mungu. Mahali popote ulipo, nimekukaribisha, karibu pamoja na familia yako ili tukaweze kuingia katika hali ya kujifunza Biblia, tuweze kutambua mapenzi ya Mungu. Na naamini ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nawe na umebarikiwa dada yangu, umebarikiwa ndugu yangu. Kwa wewe unayenisikiliza, Mungu akubariki na azidi kukutendea mema. Leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na mafundisho ya siku ya leo yatazungumzia kuhusu kufunguliwa macho ya kiroho. Kuna macho mara mbili. Kuna haya macho tunayetazama nayo. Haya macho tunayetazama nayo huwa yana mwisho. Yana mwisho, yanaona mwisho. Lakini macho ya rohoni yanaona zaidi ya vile macho haya yanavyoona. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu kufunguliwa macho na masikio ya rohoni. Mungu atufungue macho na atufungue masikio ya rohoni. Kile ambacho kinamsikia Mungu ni sikio la rohoni. Kile ambacho kinaona mambo yale ambayo Mungu anataka kutenda katika maisha yako ni macho ya rohoni. Na ndiyo maana mara nyingi tumejipata kwenye shida, tumeingia kwenye matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho ya rohoni hatuyatumii. Mungu ametupa macho ya rohoni lakini hatuyatumii. Kwa hiyo leo hii tutaenda kujifunza jinsi ya kutumia macho ya rohoni ili ukaweze kuona yale mambo ambayo Mungu amekuandalia katika maisha yako, ukaweze kuona ile mipango ambayo Mungu amekupangia juu ya maisha yako, ukaweze kuona hata maadui zako. Wakati mtu anapokuja kwako akiwa hana nia nzuri na maisha yako, huwezi kuelewa kwa macho haya, utamuelewa kwa macho ya rohoni. Tumejipata kwa watu, yani kukoniwa. Unakoniwa, unakutana na makoni man, con woman, wanakukoni fedha zako, wanakukoni, wanakuuzia ploti isiyokuwa halali, wanakufanyia mambo ambayo haistahili. Kwa sababu gani? Macho ya rohoni yamekufa. Lakini ukiwa na jicho la rohoni na masikio ya rohoni, wakati mtu ambaye ni wrong person anapotuma kwako, utaelewa kweli huyu mtu haina nia njema na maisha yangu, hana nia njema na fedha zangu, hana nia njema na familia yangu. Na naamini ya kwamba sasa Mungu atakuelekeza na utajua vile ya kujikinga nayo. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kukutendea katika maisha yako. Ni vizuri uwe na macho ya kiroho, yawe active. Ndiposa Mungu anapoenda kukunenea ujue ni Mungu ameninenea. Macho haya yanaona kushindwa, lakini macho ya rohoni hayawezi kuona kushindwa. Kwa hiyo ni vyema Mungu akusaidie na anisaidie tuweze kufungua macho ya rohoni, tuweze kuwa na macho ya rohoni na masikio ya rohoni ya kusikia kile ambacho Mungu anazungumza. Na tutaanza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 na 15. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 hadi 15. Hadi 15. First Corinthians chapter 2 verse 10 to 15. Na nitasoma hapo katika jina la Yesu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho wa binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho wa dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kujua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya roho ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambuliki kwa jinsi ya rohoni.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi. Unajua kwamba sisi Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Mungu anatufunulia mambo yake kupitia roho. Na Mungu anapokufunulia mambo yake kupitia roho, ni vema sasa uwe na macho ya rohoni ya kujua kwamba wakati Mungu anapokufunulia mambo ya kiungu, wakati Mungu anapokufunulia mipango yake, wakati Mungu anapokufunulia makusudi yake, macho haya na masikio haya hayawezi kusikia. Sikio hili la kawaida la nyama na damu na haya macho hayawezi kuona yale mambo ambayo Mungu amekuandalia. Maana nini? Unakuta kwamba sikio hili linakuonyesha kushindwa, unasikia maneno ya kushindwa. Macho haya yanakuonyesha mwisho, mahali ambapo pana njia. Macho ya rohoni yanaona kwamba pana njia, lakini macho ya kimwili panakuonyesha kwamba hakuna njia. Tunaweza kusema kwamba wakati wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa ya Misri, wakafika katika bahari ya Shamu, ikawa kwamba macho haya yakawaonyesha kwamba kuna bahari mbele, hakuna njia, hawawezi kupita, lakini Mungu anaona kwamba pana njia. Ndipo Musa alipomlilia Mungu akamwambia, Bwana, nifanye nini hawa watu? Mungu akamwambia tu Musa, waambie wana wa Israeli waende mbele. Hebu niambie, macho haya yanakuonyesha bahari na yanakuonyesha mwisho, yanakuonyesha umefika mwisho, lakini macho ya rohoni yanakuonyesha kwamba hamjafika mwisho, hapa kuna njia. Kwa sababu Mungu aliona kwamba hapa pana njia, ndiye akamwambia Musa, inua fimbo yako, piga bahari. Bahari ikagawanyika, njia ikapatikana, wateule wa Mungu wakapita. Kwa sababu Mungu alikuwa anaona njia. Macho ya Mungu yalikuwa anaona njia. Macho ya Musa ya rohoni yalikuwa anaona njia, lakini macho ya wana wa Israeli kwa sababu yalikuwa yamepofuka, walikuwa hawana macho ya rohoni, wanaona bahari. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba Mungu ni mwaminifu, anamwambia Musa waende mbele. Kwa maana mambo ya rohoni, macho haya ya mwili hayawezi kutambua. Sikio la rohoni haliwezi kuelewa mambo ya mwilini, ya rohoni. Sikio la mwili linakuonyesha kwamba kushindwa, watu wanaongea kwamba kushindwa, hakuna kazi, hakuna fedha, lakini macho ya kiroho yanakuonyesha kuna kazi, kuna fedha. Macho haya yanakuonyesha kwamba hakuna njia, lakini macho ya kiroho yanakuonyesha kwamba kuna njia. Kama vile macho ya kiroho yalivyokuwa yanamuonyesha Musa kwamba kuna njia. Musa alitambua kwamba kuna jawabu. Ijapokuwa ndiyo mbele yetu kuna bahari, lakini Mungu wetu ana jawabu. Musa hakuwa anaona mwisho, yeye alikuwa anaona sisi tutafaulu, kwa maana alikuwa na macho ya rohoni. Ndiposa akamwambia Mungu, nifanyie nini hawa watu? Maana tumefika tumekuta bahari. Mungu akamwambia, wanaambie wana wa Israeli waende mbele. Mungu aliona mahali pasipokuwa na njia pana njia, lakini wana wa Israeli kwa sababu macho yao ya kiroho yalikuwa yamepofuka, wanatumia tu macho haya ya mwili, wakaona kwamba tumeisha, hakuna mahali tunapoweza kuenenda. Macho ya rohoni yanatusaidia uweze kuelewa mipango zilizopangwa juu yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Macho ya rohoni yanakusaidia uweze kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako, maana kuna mipango na kusudi ambalo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Huwezi kuelewa tu kwa macho haya na masikio haya, utaelewa ukiwa na macho ya rohoni na sikio la rohoni. Kuna maadui ambao wanakupangia mipango mibaya. Kuna watu waliotumwa kwako, wrong person people, ambao sio watu wema, hawana lengo nzuri na wewe, hawana nia nzuri, wametumwa kwako kama con man, con woman, wanakuja kwako. Sasa ukiwa na jicho la rohoni, hawawezi kukukoni fedha zako. Watu wengi tumekoniwa fedha zetu, tumejipata kwenye matatizo. Umeanza safari kaenda kuwa na matatizo. Kwa sababu gani? Macho yako ya rohoni yalikuwa yamekufa. Samsoni alijiingiza kwenye matatizo. Wakati Samsoni alipokamatwa na Wafilisti, walimtoboa macho, hangeweza kuona mambo mazuri, hangeweza kuona msaada wake kwa sababu walikuwa wamemtoboa macho. Kwa hiyo macho ya rohoni yanapokufa ni hatari hata kwako. Unajipata kwenye shida ambayo Mungu alikuwa tayari Ameshaandaa kwamba hutajipata kwa ile shida. Mungu, sio mapenzi ya Mungu wanadamu wafe tu kama mbwa. Sio mapenzi ya Mungu wafe kama wanyama. Mungu anakuwa amekupa macho ya rohoni ya kuelewa hata hatari hii safari inaenda. Tunaona Paulo kuna wakati alikuwa anaenda Yerusalemu, akaelezea wale wenzake, akawaambia kwamba ninaenda Yerusalemu na nina dhiki huko. Ninaona kwamba nimewekwa katika mikono ya, nimefungwa, nimetupwa gerezani. Wakalia sana, wakamsihi asiende. Lakini Paulo alikuwa na macho ya rohoni ya kuelewa pale anapoenda Yerusalemu kuna vita imeandaliwa huko, kuna maadui wako huko, watamfunga wamtupe gerezani. Yesu alikuwa na macho ya rohoni, ndiposa akaanza kutabiria wanafunzi wake, akawaambia kwamba imempasa mwana wa Adamu kuingia katika mikono ya wenye dhambi, kuteswa, kusulubishwa, kutundikwa msalabani. Alikuwa na waarifu mapema, maana Yesu alikuwa anaona mbele. Macho ya rohoni yanakuonyeshaga mbele, yale yaliyo mbele yako. Bwana Yesu atukuzwe. Yanakuonyesha yale yaliyo mbele yako, ile ambayo utapitia mbele. Kwa hiyo Paulo akienda tu Yerusalemu alijua yale atakayokutana nayo. Ni nini kilichomsababisha akajua? Ni macho ya rohoni, yale macho ya rohoni na sikio la rohoni. Anaambiwa, ndio mpendwa, kule unakoenda, hebu angalia vile utakavyokutana nako. Akaangalia akaona vile wanavyomkamata, vile wanavyomtupa gerezani, vile wanavyomchapa viboko, vile wanavyomdhihaki. Akasema kweli kuna dhiki kule nakoenda, kwa sababu alikuwa na macho ya rohoni. Hebu tuangalie mfano mtu mmoja ambaye alikuwa na macho ya rohoni. Hebu tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi 12. Wafalme wa Pili sura ya 6 tutaanzia mstari wa 8 hadi 12. Amen, amen, amen. Glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah. Tunaona hapo, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya shauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwekwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akasema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Bwana Yesu atukuzwe. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha ndani. Lakini Elisha yule nabii wa Israeli humwambia mfalme wa Israeli yale mambo unayonena katika chumba chako cha ndani. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini Elisha yule nabii wa Israeli humwambia mfalme yale mambo ambayo unayanena katika chumba chako cha ndani. Tunaweza kuona kwamba hapa kuna wakati ambapo mfalme wa Shamu alikuwa anapanga vita juu ya Israeli. Na anapopanga vita juu ya Israeli huwa anasema kesho nitaenda mahali fulani ni attack Israeli. Lakini naye mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, akaelewa mambo haya, akaenda kwa mfalme akamwambia, jihadhari msipitie mahali fulani, kwa maana mmewekewa mitego na mfalme wa Shamu, anawawinda mahali pale. Mfalme wa Israeli anapeleka majeshi mahali pale, wanajihami mapema. Sasa huyu mfalme wa Shamu akaghadhabika, akafadhaika moyo, akaita watumishi wake wote, akaingia kwa boardroom, akawaambia, leo hii mtaniambia ni nani ambaye yuko upande wa mfalme wa Israeli. Katikati yenu kuna mtu anayesoa siri zetu, ana leakage mambo ambayo tunaongea mahali hapa, mutaniambia ni nani? Lakini mtumishi mmoja akamwambia mfalme, tafadhali acha nikuambie, kule Israeli kuna nabii anaitwa Elisha. Huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha humwambia mfalme wa Israeli Yale maneno unayonena kwa chumba chako cha ndani. Hebu ni imagine hapo kwamba Elisha hayuko kwa mfalme wa Shamu, hata hajakaribia mahali hapo, yuko Israeli. Maneno ambayo mfalme wa Shamu anapanga kwa boardroom vile atakavyo attack Israeli, Elisha Mungu amempatia macho ya kiroho na masikio ya kiroho. Yupo Israeli, lakini anasikia kile mnachopanga katika ufalme wa Shamu, katika nchi ya Shamu. Maneno mnayaongea anawaona hata ile boardroom, kama mmekaa pale mnatembea na zile viti za kuzunguka zunguka, mnakunywa kachai, mfalme wa Shamu anajinjoi pale, anasema sasa mimi nitaenda kuvamia Israeli. Elisha tu anawaona na macho ya rohoni vile mnapanga, vile majeshi yenu yanapangwa, anasema ole wenu. Anaenda kwa mfalme wa Israeli, anamwambia mtumishi, kuna mipango mibovu iliyopangwa. Sasa mfalme wa Shamu akaghadhabika, akawa na hasira, akaona labda katikati ya wale watu wanaopanga nao mipango kuna mmoja ambaye yuko upande wa mfalme wa Israeli. Kumbe sio mmoja wao yupo, ni Mungu amempa Elisha macho ya kiroho na masikio ya kiroho. Kuna neno linalonipendeza hapo la linalibariki ya kwamba yule mtumishi wa Mungu Elisha, nabii wa Israeli, humwambia mfalme wa Israeli yale mambo unayoongea katika chumba chako cha ndani, kwa bedroom yako, anauona na anasema. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa bedroom yako huwa anaona na anasema. Kwa hiyo macho ya kiroho huwa yanakusaidia kuelewa hata ile mipango ambayo imepangwa na maadui zako. Macho ya kiroho na masikio ya kiroho, kuelewa ni nani aliyetumwa tofauti, ambaye hana nia nzuri na maisha yako. Ukiwa na macho ya kiroho hutakoniwa, ndugu yangu na dada yangu, hutakoniwa mpendwa, hutakoniwa. Macho ya kiroho, ukiwa na macho ya kiroho hutaenda kwa barabara tu uanguke kwa barabara. Ukiwa na macho ya kiroho mambo hayatakupata tu kighafla ukiwa na macho ya kiroho. Na ndio unakuta kwamba kabla jambo lolote halijatendeka hapa duniani, huwa Mungu kuna watu wamepatia hayo maono, lakini wanapoongea wanapuuzwa. Na washauri katika jina la Yesu, enyi watumishi ambao mko na huduma kubwa, enyi viongozi ambao mko serikalini, munapoletewa unabii musiupuuze. Huyu mfalme wa Israeli hakupuuza unabii, kwa maana anajua kwamba huyu amepewa macho ya kiroho na Mungu. Israeli walikuwa na security kwa sababu ya Elisha mtumishi wa Mungu, maana alikuwa anaona mambo yanayopangwa kwa ndani. Hata ya mafuriko yaliyokuja, kuna watu waliokuwa wamefunuliwa wakaelezewa vile kutaenda. Mimi niko na ushuhuda. Kuna dada alinielezea kwamba kuna ndoto alikuwa ameota kwenye mwezi wa pili kukiwa na kiangazi kabisa, kwamba kuna maji mengi yanasomba watu, yanabeba madaraja, lakini yeye mwenyewe hakuelewa ni nini. Hayo ni macho ya kiroho Mungu alikuwa amempatia ya kutambua ule uharibifu ambao unakuja kutendeka katika nchi hii. Macho ya kiroho yatakuwezesha, yatakusaidia kujua wrong person people ambaye ametumwa katika maisha yako. Yatakusaidia kuelewa good person people ambaye ametumwa kwa maisha yako. Utaelewa huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu muovu, umwepuke yule mtu muovu. Mwema unamkumbatia, muovu unamtenga, kwa sababu ya macho ya kiroho. Unajua mwanadamu ana tabia ya unafiki, anakuonyesha hapa ni mzuri, lakini ndani ni mnyama. Na ndio maana unakuta hata unaweza tembea na watu njiani, saa ingine ni usiku mnatembea, unakutana na watu watatu ama wanne, saa ingine wanaume wawili na mwanamke mmoja, ama wanawake wawili na mwanaume mmoja. Wanaanza kuongea kama mko pamoja. Hey, hii njia imekuwa mbaya sana siku hizi, hatujiadhari, tupeane moyo tufike. Ukifika katikati wanakugeuka wote, unashindwa hawa ndio tulikuwa tunaongea na wao. Lakini ukiwa na macho ya kiroho utaelewa hawa watu hawana nia nzuri na mimi. Unawaambia ndugu, nimefika, mbarikiwe, mahali ambapo pako salama. Hutakubali kwenda na kila mtu. Muombe Mungu akufungue macho ya kiroho ili uweze kuelewa wrong person people ambaye ametumwa katika maisha yako ni mtu wa namna gani.
ili ukamweze kumwepuka. Kwa hiyo tunaona hapa Elisha alielewa wrong person people ambao walikuwa wanapanga mpango mbovu juu ya Israeli, na ndiposa akamwalati mfalme wa Israeli akaenda kujiweka pale kambi. Na unaona kwamba hata haya macho ya kiroho yalikuwa na Yesu Kristo. Unaposoma Mathayo chapter 17 verse 27, kuna wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake swali, akawauliza, huwa wafalme wenu wanatoza kodi wageni ama wenyeji? Yaani wanatoza ushuru wageni ama wenyeji? Wakamwambia ni wageni. Ndiposa akamtuma, sijui ni Petro alimtuma, akamwambia basi nenda fanya hivi, nenda kwa bahari ukatupe, ama kwa ziwa ukatupe ndoana. Yule samaki wa kwanza utakayemtoa, fungua kinywa chake utoe shekeli, uje ukalipe kodi. Hebu niulize, Yesu alionaje mpaka samaki akiwa baharini amebeba rasilimali ya kulipa kodi? Yesu alikuwa na macho ya kiroho ya kuona mpaka yale mambo ambayo yako kwa maji. Huwezi kuona yale mambo yako baharini mpaka samaki alibeba rasilimali yako kama huna macho ya kiroho. Hata biashara unazozifanya, kuna biashara ambazo unaweza kuwa unafanya katika maisha yako, kumbe ni Mungu alikuwa anakuongoza katika zile biashara. Ukiwa na macho ya kiroho utafunuliwa macho ya kiroho ili ukaweze kutambua ile biashara ambayo Mungu amekupatia. Kwa hiyo Yesu akaona ile rasilimali ambayo iko wapi? Iko kwa samaki. Na alipoenda kuivua akapata samaki. Bwana Yesu atukuzwe. Na mwingine tena aliyekuwa na macho ya kiroho, tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 10 mstari wa 15 na 17. Wafalme wa Pili 16 mstari wa 15 na 17. Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yamekizunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tunaona kwamba ni wakati mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa amevamiwa. Mjakazi wake alipoamka asubuhi kufika tu kuangalia hivi, akaona kilima kimezungukwa na jeshi la Shamu. Akasema, oh, akarudi ndani mbio akasema, oh, Bwana wetu, tumevamiwa, ole wetu. Lakini Elisha kwa sababu alikuwa na macho ya kiroho, huyu mjakazi anaona jeshi la Shamu, Elisha anaona jeshi la mbinguni. Huyo mjakazi akarudi kwa wasiwasi akamwambia, jamani, tunaangamia. Lakini Elisha akamwambia, usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale unaowaona. Elisha alikuwa na macho ya rohoni ya kuona kwamba jeshi la mbinguni limewazunguka. Mjakazi alikuwa na macho ya mwili nini ya kuona jeshi la Shamu. Akaona kwamba hapa tumefika mwisho, hapa tumeisha, tumekufa. Lakini Elisha akaona uzima, maana alikuwa na macho ya rohoni. Na ndiposa Elisha alipoona haelewi, akamwambia Mungu, ee Bwana, nakusihi mfungue macho mtu huyu ili aone ni ulinzi gani tulio nao. Macho ya mwilini yalikuwa muonyeshi, yalikuwa yanamuonyesha jeshi la Shamu, lakini macho ya rohoni yalikuwa yanamuonyesha Elisha nabii mambo ya maisha ya rohoni. Bwana Yesu atukuzwe. Yalikuwa yanamuonyesha jeshi la mbinguni, jeshi la Shamu limezunguka wao na farasi za moto. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya mtumishi wa Mungu alikuwa na macho ya rohoni ya kuona jeshi kubwa la mbinguni. Ukiwa na macho ya rohoni utaona ulinzi mkubwa katika maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Yale mambo ambayo yanakuwa madogo kwako utaona yakiwa makubwa. Pale mahali pasipokuwa na njia utaona pakiwa na njia katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Macho ya rohoni yanakuonyesha mambo makubwa ya Mungu. Macho ya mwilini yanakuonyesha mambo madogo.
Kushindwa, kuisha, lakini macho ya rohoni yanakuonyesha faa. Bwana Yesu atukuzwe. Ndipo Elisha akasema, Bwana, na kuomba mfungue macho ya rohoni. Kuna swali na kuuliza hapa. Elisha alikuwa anaona jeshi la mbinguni, huyu mjakazi alikuwa anaona jeshi la Washami. Hayo macho Elisha aliyosema afunguliwe ni macho gani? Ni macho ya rohoni. Maana macho ya mjakazi yalikuwa naona kushindwa, tumevamiwa. Lakini Elisha akamwambia usiogope, walio pamoja nasi ni wengi. Akaanza kufadhaika, oh, anasema walio pamoja nasi ni wengi namna gani? Na tunalo tumevamiwa. Elisha alipoona huyu kijana na wasiwasi, ana mashaka, akamwomba, Bwana, mfungue macho mtu huyu aweze kuona ule ulinzi tulio nao. Na alipofunguliwa macho akaona ulinzi mkubwa, akaona jeshi la mbinguni, akaona farasi za moto, sio farasi zile za kutembea, farasi za moto. Akawa na amani. Kwa sababu gani? Ya macho ya rohoni. Ukiwa na macho ya rohoni utatambua hata mtu ambaye anakudanganya. Hebu tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 na 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 na 27. Inasema hivi: lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami asipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu anapiga mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili na wana wa manabii, uwape na kuomba talanta za fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akamutika watumishi wake wawili, nao wakachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha. Akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akasema, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, verse 26, akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu wa Mungu, yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ni wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani ukushukie wewe na uzao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tunaona ni Gehazi na Elisha. Unajua vile historia vile Elisha alivyomponya nani huyu Naamani. Wakati Naamani alipokuja kwa Elisha akiwa na ukoma, Elisha alimwambia nenda kaoge kwa mto Yerusalemu mara 7 na utatakasika. Alipoenda kuoga mara 7 akatakasika. Naamani alikuwa amebeba zawadi, akampatia Elisha. Elisha akamwambia, sihitaji fedha zako, sihitaji mavazi yako, sihitaji ng'ombe zako, sihitaji chochote kutoka kwako. Enda kwa amani, maana ni Mungu amekuponya. Sasa palikuwa na kijana ambaye ni mjakazi wa Elisha ambaye ni Gehazi. Akaangalia akasema, bwana wangu wewe umeachilia jamaa aende na hizi vitu, wacha mimi nitamfuata. Nimeapa nitamfuata. Kumfuata akaenda. Akaenda akampata, akamwambia, mtumishi wa Mungu amenituma kwako, ameniambia kwamba kuna wageni wamekuja kwake, kwa hiyo anahitaji vitu hizi na hizi. Naamani kwa sababu hakupokelewa zawadi yake, akasema sawa sawa, kama mtumishi wa Mungu amebadilisha nia, wacha nimpatie. Akampatia hata na mabodyguard, watu wa kumsindikiza. Kumbe nabii Elisha macho yake ya kiroho yalikuwa yanatembea na Gehazi. Akamuuliza Gehazi, Umetoka wapi mwanangu? Akamwambia, bwana wangu, mimi sijatoka popote, sijaenda popote, nilikuwa tu hapa hapa. Akamwambia, moyo wangu ulikuwa umeenda pamoja na wewe. Hapo yule mtu aliposhuka garini ya kulaki, na Gehazi akashtuka. Akamwambia, na ishara kweli moyo wangu ulikuwa pamoja nawe na umenidanganya, na mimi nina macho ya kiroho ya kuelewa mahali unapoenda, basi ukoma uliokuwa na Naamani ukushike. Na ukamshika mpaka leo unashika kizazi chake. Ni nini kilichosababisha Elisha aelewe kwamba huyu mtu alienda kuitisha zawadi? Ni kwa sababu alikuwa na macho ya kiroho. Alikuwa na macho ya kiroho. Kwa hiyo macho ya kiroho yalimsaidia kuelewa huyu Gehazi ameenda kuitisha zile zawadi nilizokataa. Yakamfunulia vile alivyoenda, vile alivyoshuka garini, vitu vyote alivyopewa. Elisha aliona mpaka vitu vyote alivyopewa, mpaka mahali ambapo amevificha aliviona, kwa sababu Elisha alikuwa na macho ya rohoni. Na mpendwa katika jina la Yesu, hatujanyang'anywa macho ya rohoni, bado tuko na macho ya rohoni. Unapokuwa kwamba macho yako ya rohoni yamepofuka, utakuwa kama Samsoni. Ukisoma kitabu cha Waamuzi chapter 16 verse 20 to 21, utakuta kwamba wakati Wafilisti walipomkamata Samsoni walimtoboa macho yote haya. Sasa Samsoni hangeweza kufanya yale mambo aliyokuwa anafanya. Hata ukisoma tu kitabu ya Waamuzi chapter 16 verse 40, 24 utakuta kwamba wakati Samsoni walipoletwa kwa Wafilisti kwa ukumbi, ndio sasa awachezee, ndio akishamaliza kuwachezea wakamalize. Samsoni alisema tu, ee Mungu nakuomba unisaidie wakati huu, unilipizie kisasi kwa ajili ya macho yangu haya mawili. Na unaposoma maandiko yanasema kwamba Samsoni hakuwa anaweza kutembea, ilibidi atafute msaada wa mtu kumtembeza, kumfikisha paka pale kwa ile hall, kumsimamisha, maana macho yake yalikuwa yamepofuka. Sasa hangeweza kufanya yale mambo alikuwa anafanya mbeleni. Ukiwa na kipofu wa kiroho, ukiwa huna macho ya roho na masikio ya rohoni, huwezi kushuhudia zile baraka za Mungu, huwezi kushuhudia ulinzi wa Mungu katika maisha yako, huwezi kushuhudia ushindi wa Mungu katika maisha yako. Maana wakati Mungu anapoongea husikii, wakati Mungu anapokutendea huoni, wakati Mungu anapokualati jambo huoni, huwezi, kwa sababu umekuwa kipofu wa kiroho na kiziwi wa kiroho. Wapendwa, huwa Mungu anaongea. Mungu anaongea. Mungu anajidhihirisha. Ninakusihi katika jina la Yesu, muombe Bwana akuwezeshe ufungue macho ya kiroho. Wewe ambaye uko kwenu unasema unasumbuliwa na wachawi, using'ang'ane na wachawi. Omba Mungu akufungue macho ya kiroho. Ukiwa kwako unaomba umelala usiku, utaonyeshwa mpaka ni nani aliye huko nje kwako anafanya mambo ambayo hayastahili. Ukiwa na macho ya kiroho, utaelewa mahali biashara yako ilipo ni wapi. Utaelewa mahali ambapo Mungu anataka ufanye kazi ni wapi. Ukiwa na macho ya kiroho na masikio ya kiroho, mtumishi unayenisikiliza, utaelewa huduma yako iko wapi. Maana Mungu amekuita, wewe ni mtumishi mzuri. Omba Mungu akupe macho ya kiroho ya kuelewa Mungu ameniita nitumike, lakini Mungu ameniita nitumike wapi? Ameniita kama mchungaji, ameniita kama mwalimu, ameniita kama mwinjilisti, ameniita kama profeti. Mungu ameniweka hapa duniani, amenifanya biashara. Biashara yangu nifanye wapi? Usiende kuchukua mkopo ovyo ukaanza kulipa loni ambayo itakuwa na majuto katika maisha yako. Omba Mungu akikupatia maono, nenda kachukue. Akikupa macho ya kiroho, nenda kachukue loni, nenda kachukue. Uwe na masikio ya kusikia Mungu. Mwambie Bwana usiku wa leo ama siku hii ya leo, unapopokea ujumbe huu, Mungu Baba, nakuomba katika jina la Yesu, nifungue masikio ya rohoni na macho ya rohoni, ili nikaweze kutambua ni wapi nastahili kuwa, ni jambo gani nastahili kufanya, ni nani aliye mwema kwangu, ni nani aliye mwovu kwangu. Kama vile Elisha alivyotambua, Akaelewa nchi ya Israeli ilipokuwa inavamiwa, akaalati mfalme wa Israeli, akamwambia, jihadhari mtumishi, kesho usipite mahali fulani, maana kuna mipango iliyopangwa na maadui wa kuangamiza. Naye Mungu ni mwaminifu ndugu yangu, hajatuumba tufe ovyo, tuishi ovyo, tujipate katika matatizo ovyo. Fungua antena zako za masikio ya rohoni na ufungue macho yako ya kiroho, uone mbali zaidi ya vile Mungu, uone mbali pale ambapo Mungu amekusudia ukaweze kuona. Ukiwa na macho ya kiroho utakuwa hapa Kenya na unaona jambo linalotendeka Amerika, linalotendeka Canada, linalotendeka Zaire, linalotendeka Tanzania, ukiwa na macho ya kiroho, kama vile Elisha alivyokuwa nje ya Israeli akaona mambo ambayo mfalme wa Shamu anapanga juu ya Israeli, akamwalati mfalme wa Israeli, wakajihami na nchi Israeli ikawa salama. Na kushauri katika jina la Yesu, mpendwa unayenisikiliza, ewe mheshimiwa unayenisikiliza, ewe viongozi unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuaminia kondoo, omba Mungu akupe macho ya kiroho ya kuelewa wakati hatari inapokuja katika maisha yako, ya kuelewa ni wapi ambapo upo, ya kupe macho ya kiroho ya kuelewa hata mipango mibovu iliyopangwa ya nchi, ili tukaweze kusimama katika pengo, tukaweze kuona utukufu wa Bwana. Washa nikakuombee siku ya leo, ili Mungu akufungue macho ya kiroho, upate neema kila unalolifanya. Uombe Mungu akufungue macho ya kiroho na masikio ya rohoni, ukaweze kusikia kutoka kwa Baba na kuona kwa Baba, na ukaweze kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Maisha yako yakabadilike katika jina la Yesu. Ninaenda kuomba katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kunena nasi kuhusu kufunguliwa macho ya kiroho na masikio ya rohoni. Bwana, tunakuomba Bwana ukatusaidie ili tukaweze kufungua masikio yetu na macho yetu ya kiroho Bwana, tukaweze kusikiliza kutoka kwako Bwana, maana hatuwezi kutambua mapenzi yako, hatuwezi kutambua mpango wako Bwana na kusudi lako tukisipofungua macho ya kiroho na masikio ya kiroho Bwana. Tutafungua tu masikio ya kiroho na macho ya kiroho Bwana, tukaweze kutambua mpango wako na kusudi lako katika maisha yetu Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tumejipata katika shida, tumejipata katika mkasa kwa sababu Mungu, macho yetu ya kiroho yalikuwa yameziba Bwana, na masikio yetu ya rohoni yalikuwa yameziba, na macho yetu ya rohoni Bwana tulikuwa tumeyafunga na hatukusikia Bwana. Wakati mwingine Bwana ni kwa ajili ya makosa tuliyoyafanya na dhambi, masikio yetu na macho yetu ya rohoni yakapofuka Bwana, kama vile Samsoni alivyofanya makosa, Wafilisti wakamtoboa macho yake na hangeweza kufanya yale mambo ambayo Mungu ulikusudia akaweza kuyafanya. Leo hii Baba, ninatubu kwa niaba ya yule mtazamaji anayenitazama na yule anayenisikiliza Bwana, na kuomba Mungu katusamee na ukamsamehe Bwana. Wacha kila mmoja wetu Bwana ambaye atasikiliza mafundisho haya Bwana, ambaye alikuwa na kuona ndoto, anaota ndoto Bwana, anaona maono, anasikia sauti yako Bwana, lakini siku hizi hasikii kwa sababu ya ile changamoto alizokutana nazo za maisha. Ninakuomba Yesu, kuanzia siku ya leo Bwana, ukamfungue masikio ya rohoni na macho ya rohoni, akaweze kuona vile ambavyo Mungu alikuwa anaona, akaweze kusikia vile ambavyo alikuwa anasikia Bwana, ili Mungu akaweze kuona utukufu wako Bwana. Ikiwa ni profeti Bwana, naomba ukamfungue macho ya rohoni. Ikiwa ni mtumishi, mchungaji, mwalimu, nabii, Baba nakuomba ukamfungue macho ya rohoni Bwana. Ikiwa ni mfanyibiashara, ikiwa ni yule ambaye anataka kuajiriwa Bwana, ukamfungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni Bwana, akaweze kutambua mahali ambapo umemtuma Bwana, ili akaweze kuenenda mahali hapo, akaweze kuona utukufu wako Bwana. Tunaomba pia Bwana ukaweze kutufungua na macho ya rohoni, ili tukaweze kutambua wale watu tofauti waliotumwa katika maisha yetu Bwana, watu ambao hawana nia njema na sisi Bwana, tukaweze kujiepusha nao, ndiposa Baba tukaweze kuwa salama, kama vile Bwana ulivyonena na mtumishi wako Elisha wakati jeshi la Shamu lilipotumwa katika nchi ya Israeli, ukamfunulia Elisha akiwa katika nchi ya Israeli, akaenda kumjulisha mfalme wa Israeli, akajihami na wakawa salama Bwana. Ni asante kwa sababu kuna wapendwa wanaenda kuwa salama kuanzia siku ya leo watakapotumia macho ya kiroho na masikio ya rohoni Bwana, ili Mungu akaweze kuona utukufu wako. Na ninatangaza kila mmoja amelindwa na kufunikwa kwa damu ya Yesu. Neema yako na kibali chako kikatuongoze Baba. Baba, ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Tutaonana wakati mwingine. Amina.